Yes, bana, mambo vipi? Inakuwaje? Uko poa? Eh bana, karibu kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine tena tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani kuhusiana na mambo ambayo yanatokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava na mengine ambayo yanatokea nje ya Bongo Flava. Leo kwenye Recap na Mando na story kadhaa. Kwanza tutazungumzia issue ya documentary ya Puff Daddy au P Diddy ambayo ameitengeneza 50 Cent. Pili tutazungumzia ngoma ya Mbosso pamoja na EP yake ya Room Number 3. Na tatu tutazungumzia kuhusiana na Marioo kutua Wana Music akiwa na Aba. Then tutagusia kidogo sakata la Majizo na wasanii kuombea wasanii msamaha. Then tutaongelea pia interview moja niliona kaizungumza Mr Blue kuhusiana na Diamond Platnumz. Tutajaribu kuidadavua pia kwa undani zaidi. Hii ni Recap na Mando, mimi ni Mando, au sio? Nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Mbaga.
Bongo 5 tunaongeza mzuka, Recap na Mando, stories zinafunguka. Bongo 5, Bongo 5 tunatingisha.
So leo katika story ya kwanza kwanza kwenye Recap na Mando, nataka nigusie kuhusiana na kile ambacho alikipost Mbosso kuhusiana na EP yake ya Room Number 3, lakini pia kuhusiana na ngoma yake ya Power kufikisha viewers zaidi ya milioni 50 kwa miezi 5, na pia Room Number 3 EP inavyoendelea kufanya vizuri kwenye platform tofauti tofauti kwenye mitandao, hizi platform za kimuziki, kwanza kupitia Spotify, pili kupitia Audiomack, kupitia YouTube, lakini pia kupitia iTunes. Ukija kwenye Spotify, wimbo kama Power unaendelea ku take over kwa sababu ndani ya miezi 5 tayari una stream zaidi ya milioni mia, I mean zaidi ya milioni 3, lakini pia EP yake ya Room Number 3 imeshika namba 1 kwenye upande wa album ikifuatiwa na Addiction ya Jay Melody, lakini pia wimbo wa Zuchu Peace and Money unaendelea kufanya vizuri pia, lakini pia Mbosso ya Room Number 3. Kwa nini tunaizungumzia? Kwa sababu imechukua muda mchache na imeendelea kuonyesha maajabu kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano wimbo wa Power, na nilizungumza, wimbo wa Power umeanza kuweka rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza kutengeneza numbers nyingi. Ukija kwenye Spotify, wimbo unaoongoza kwa mwaka 2025 kwenye Spotify ni Go Design ya Juma Jux ambayo ina milioni 5. Then Me Too ya Abby Chams na Harmonize na milioni 4. Then wimbo wa Mbosso wa Power ambao wenyewe una muda mchache zaidi una milioni 3.5. Lakini hiyo haitoshi pia. Ukija kwenye YouTube, wimbo wa Power unavyoendelea kutengeneza numbers zaidi ya milioni 50 ndani ya miezi 5. Maana yake ni kwamba kila baada ya mwezi mmoja ule wimbo unatengeneza viewers milioni 10, kitu ambacho sio rahisi. Na tunajua wimbo kama wa Enjoy wa Juma Jux ndio umeshikilia rekodi ya kuwa wimbo wa kwanza kuwa na views wengi ambao umetengeneza views milioni 100 kwa mwaka mmoja. Maana yake ni kwamba kila baada ya mwezi wimbo wa Enjoy ulikuwa unapata views milioni 8 point something, lakini Power inapata milioni 10 point something. Kwa maana yake ni kwamba wimbo wa Power ndio umekuwa wimbo ambao ni wa haraka zaidi kutengeneza numbers kwenye platform. So big shout out sana my brother Mbosso Moshedede. Hii EP ime take over, na nilizungumza mimi for my opinion, ukiniambia msanii gani bora wa mwaka 2025 mimi nitakutajia Mbosso direct wala bila ubishi.
Bongo 5 tunaongeza mzuka, Recap na Mando, stories zinafunguka. Bongo 5, Bongo 5 tunatingisha.
Nimeona issue ya Aba aliposti kupitia Instagram yake akiwa na Marioo Omari wakiwa Wana Music. Wana Music ndio lebo ambayo inafanya kazi zaidi na wasanii wa Kiafrika sasa hivi. Hata ukiangalia, of course Sony wanafanya kazi na Davido, lakini Wana ndo ambao wamemsaini Diamond pamoja na baadhi ya wasanii wa WCB. Na hao ndo ambao walimlipa Diamond zaidi ya milioni 5, dola milioni 5 ambao zaidi ya bilioni 11 za Kitanzania. Sasa Marioo ameonekana yuko Wana Music akiwa na Aba. Hajaandika chochote, lakini mimi natamani kweli kuona Omari anaanza kufanya kazi na Wana Music kwa sababu Wana Music ni record label namba 3 kwa ukubwa duniani. Sony and record label namba 1 duniani, ya pili ni Universal, then Wana ni record label namba 3 duniani. Sasa vuta picha, Diamond ameshafanya kazi kwa mfano na Universal, na tunakumbuka wakati anafanya kazi na Universal ndio collab za kama za kina Rick Ross, Ne-Yo, Omarion, Morgan Heritage na zingine nyingi zilitokea mpaka za kina P Square. Sasa maana yake ni kwamba baadaye aliondoka. Even Vanessa alishafanya kazi na Wana, tukaona makolabo mengi sana mpaka ya kina Peter wa P Square na wasanii wengine. Sasa vuta picha, Omari tumuona anafanya kazi na Wana Music. Wana Music nao ndo wanafanya kazi na Diamond Platnumz. Maana yake ni kwamba Wana Music wao kwa sababu wanataka biashara ifanikiwe, manake wana uwezo wa kutengeneza mikakati, strategy za Marioo kupata kolabo kubwa za kimataifa za wasanii ambao wanasimamiwa na Wana pia. Hiyo ni moja. Mbili, Marioo tunaweza tukaja kumuona kwenye majukwaa makubwa ya kimuziki duniani. Kwa mfano hizo Afro Nation, matukio mengine ambayo wasanii wakubwa wanaenda kushiriki. So mimi kiukweli ukiniuliza, kiukweli nitafurahi sana kusikia Omari anasainiwa na Wana. Kwa Omari na Mbosso kwa kujumlisha, wiki hizi mbili tatu nimeona kuna mchuano mkali sana kati ya Omari, Marioo na Mbosso kwenye upande wa numbers. Kila mtu anajaribu kuonyesha namna anavyotengeneza numbers. Na mimi kiukweli napenda competition kama ile. Mimi huwa nazungumza kitu kimoja. Mimi napenda sana ushindani wa wasanii, hasa wenye impact kwenye game. Sio ushindani wa kuonena wivu, wa kuchukiana, wa kutengenezana matukio ambayo hana msingi. Kuna ule ushindani wa kimuziki ambao unamfanya msanii awe na ile hamu, awe na ile njaa ya kuendelea kupambana. Ndio kitu ambacho mimi nimekipenda sana kwa Omari pamoja na Mbosso. Hawajaweka hadharani kwamba kuna ushindani unaendelea, lakini wewe unaona picha tu kwamba Mbosso akiandika mimi wimbo wangu namba 1 Spotify, Marioo anaandika mimi wimbo wangu sehemu fulani namba 1. You understand? So kiukweli nimependa sana ile battle ya Omari wiki hii na Mbosso. Ukiachana na story ya Mbosso na Omari, story kubwa ambayo imetake over sasa hivi duniani ni documentary ambayo imetengenezwa na 50 Cent ambayo inamuhusu P Diddy au Puff Daddy, ya namna ambao amehusika na mambo ya unyanyasaji kwa wanawake, lakini pia kwa wanaume pia alivyohusika kwenye masuala ya. Hii documentary imeeleza vitu vingi sana ambayo imetengenezwa na 50 Cent, na taarifa ni kwamba kuna clip ambazo hazikuwahi kuonekana popote na 50 Cent amezionyesha kwenye documentary yake, na unaambiwa 50 Cent ametumia pesa nyingi sana kuitengeneza ile documentary, na baadhi ya clip, baadhi ya picha, video amezichukua kwa yule kameramani wa P Diddy, na kwa sababu P Diddy alikuwa na skendo ya kutolipa wafanyakazi wake, so yule mshikaji 50 Cent amemwendea kwa dau la kununua video zote za Puff Daddy ili kuweza kupata ushahidi wa clip ambazo, ndio maana kuna clip unaziona unasema, kwa mfano ile clip inaanza P Diddy anaonekana anaongea hotelini, anaongea na simu, kavaa nguo t-shirt nyeusi, alafu nje wanaonyesha kama kuna maaskari wanalinda na nini, ile baada ya kuanza kuchunguzwa ndio ile clip ilirekodiwa. Unajiuliza 50 Cent alipataje hii clip? Kumbe alolinkisha hizo clip ni aliyokuwa kameramani wa nani? Wa Puff Daddy, na 50 Cent inaelezwa amemlipa pesa kubwa sana. Sasa hiyo sio kesi kwa sababu kila mtu anaweza kwenda kuiangalia, na ile documentary ni episode 4 zote kazitengeneza kwa sababu ya mshikaji, kuonyesha namna mshikaji alivyokuwa anawaonea wasanii wenzake, kutumia power yake kuwakandamiza ambao wanyonge, lakini kama ameamua kukusimamia, kwa maelezo ya documentary, alikuwa hataki kuona mtu yuko juu, na ndio maana rumors zimeelezwa kwenye documentary, kifo cha Puff Daddy, I mean cha Tupac na B.I.G vyote vilihusishwa, alihusika yeye. Kwa nini alihusika? Wakati inaeleza kwenye documentary, wakati Tupac anafanya vizuri, Mwamba aliwahi kukasirika akasema nahitaji kichwa cha jamaa. Documentary inaeleza vile. Then baadaye akatangaza dau kwa atakayefanikisha kumdondosha Tupac, na baadaye ikatokea Tupac kweli akafa, inavyoeleza documentary. Then baada ya sasa watu kuonyesha ni kama Biggie ndio alihusika kwenye kifo cha nani? Cha Tupac. Beef likaendelea. Wakati Biggie anafanya vizuri mwaka 96, yeye akaandaa show kumpeleka Biggie West Coast Side, ambao ndio upande wa nani? Wa Tupac. Yeye Biggie alikuwa ni East Coast Side. Sasa akamlazimisha na ile sauti inasikika. Sasa ndio maana watu wanajiuliza alikuwa anazitoa wapi hizi sauti? Inasikika Puff Daddy anampigia Biggie anamwambia unaenda kufanya show upande wa West Side ambaye ni California, si ndio? Biggie akakataa, lakini Puff Daddy akalazimisha. Jamaa kwa sababu alikuwa ni msanii wake, kwa hiyo huwezi kubisha. Alipokubali Biggie akaenda kufanya show upande wa West Side, West Coast. Jamaa alivyotoka kwenye show, anakamaliza show, anarudi hotelini, anapigwa chuma. Kwa maana yake watu wanauliza kama P Diddy asingemlazimisha Biggie kwenda kufanya show upande wa kina Tupac, jamaa maana yake kifo kisingemkuta. Sasa kwa ushahidi huo na kwa hizo detail ndio watu wanahusisha Mwamba alihusika direct kwenye kifo cha nani? Cha Biggie. Commentary ya 50 Cent ni kama anakuja kueleza mahakamani na watu wa upelelezi kwamba nyie mnamfunga jamaa miezi 50 na wakati jamaa amefanya mambo makubwa sana. Kwa nini? Mbona kama mmempendelea? Yaani jamaa ni kama amekuja kupiga msumari wa inchi 6 kwamba P Diddy aendelee kukaa ndani na aongezewe mashtaka. Sasa ukiondokana na hiyo issue documentary, jana Ja Rule ameweza kumwataki sana 50 Cent. Akamwambia anashangaa mtu mweusi kuweza kumkandamiza mtu mweusi mwenzake.
Alafu akahoji, wewe mbona alikuwa mtu wako wa karibu, ikawaje mkagombana? Umeshanielewa vizuri? Jamaa akaeleza vitu vingi, akasema hivi, mbona hata wewe 50 Cent sio mwema? Mbona hata wewe sio mtu mzuri? Mbona hata wewe una maovu yako kibao, nani kaandika? Akaahidi, na mimi nakuja na documentary ya 50 Cent kuonyesha maovu yake yote. Sasa hapa siwezi kuelezea documentary yote. Documentary na episode hizi 4. Unaweza kwenda kukaa ukatulia, ukachukua popcorn yako, ukaitazama, ukajifunza, kwa sababu inafundisha namna maisha ya wasanii yalivyo. Na mastaa wengi Marekani wameibuka wanasema hivi, kama kweli maisha ya wasanii ndio haya, basi hata mimi siwezi kukubali mtoto wangu akawa msanii.
Na wakati naamini wadogo zangu wanakosea, wanateleza. Tukiri kabisa, kuna wakati wana maneno ya kukera kidogo, na kuna wakati wanapitiliza. Naamini kibinadamu ni vizuri kukiri. Mimi kama kaka, kama mshikadau wa sanaa, nawaombea radhi kwa niaba yao ili kiwanda kiendelee kusonga mbele. Adhabu tutakayotoa ina madhara mengi makubwa, ndio maana natoka mbele yenu kuwaomba radhi kwa yale maneno kadhaa ambayo yalitoka, ambayo yaliwakera.
Kuna issue moja ambayo imetokea jana ya Majizo. Majizo kuombea wasanii msamaha. Yes, na of course inagusa kiwanda. Sisi ni wadau. Mimi nazungumzia burudani, entertainment. Majizo, mkurugenzi wa EFM, kagusa kwenye sehemu ambayo mimi ndo nazungumza, kwenye kiwanda cha kimuziki, na akawaombea msamaha wasanii. Umeshanielewa? Na watu wengi wanahoji, kwani anaombea msamaha wasanii, angeeleza kosa ni nini? Na wengi wanauliza, kwa nini wasitokee wasanii wao? Kwa nini Majizo wanataka kuonyesha wasanii ni malaika? Ni maneno ya watu. Kwa nini Majizo wanatoka front kuombea msamaha wasanii? Kwa nini wasanii wao wasitoke kuomba msamaha? Kwa sababu wanapata hela, hela ni za kwao, si ndio? Kama msanii hajapata hela, anayeumia ni nani? Si msanii. Kama anapata hela, anayefaidika ni nani? Si msanii. Why wewe kama unaona una maisha magumu, unapitia wakati mgumu, huna hela, huna show, muziki hautembei, wewe ndio inakuuma. Kwa nini usitoke wewe kuja kutoka front kuomba msamaha? Umeshanielewa vizuri? So hicho ni kitu ambacho watu wengi wanahoji mitandaoni. Kwa nini Majizo wanaenda front kuombea msamaha wasanii? Though mimi nimemuelewa sana pointi moja Majizo, na hii nataka niwe mkweli. Majizo alichofanya, of course hapa kulikuwa na vuguvugu linaendelea kubwa sana la watu kuwakataa wasanii, watu kutosupport muziki, mpaka ilifikia wakati watu wanasema Juma Jux alifuta nyimbo, mnakumbuka eh? Nyimbo sui za kina Zuchu hazina numbers, ni ukweli. Lakini Majizo alichofanya kwanza ku make attention kuhusu muziki. Yaani kufanya watu waache kuzungumzia vitu vingine, wazungumzie muziki na wasanii. Not easy. Ndio maana nikasema katika kitu mimi nampongeza Majizo kiukweli ni kuweza kuwafanya watu wote wawe attention, waotege masikio, waandike kwenye mitandao yao kuhusiana na muziki. Hiyo ni njia pekee ya kulinda muziki. Njia pekee ya kuweza kulinda muziki wetu ni kuupa airtime. Inawezekana wasanii wasitoe nyimbo, lakini kama sisi tutaweza kuupa airtime kama alivyofanya Majizo kuibua mjadala ambao umeibua watu wengi kuzungumzia. Tunakumbuka wote siku kadhaa nyuma watu wote walikuwa wanazungumzia siasa huko. Siasa, siasa, hakuna muziki. Lakini leo tunaweza kukaa sisi wote tunazungumzia muziki. Maana yake ni kwamba aliyesababisha tuongelee muziki ni nani? Majizo. So maana yake ni kwamba hata kama mashabiki wasipowasamehe wasanii, tayari Majizo kafanya kitu kwa level yake. Mimi nampongeza hilo kiukweli. Tukiendelea na recap na Mando, baada ya kumalizana na issue ya Majizo, wiki hii nimeona Juma Jux kaachia ngoma mbili, Majo pamoja na Sibade. Majo pamoja na Sibade. Hizi ni ngoma ambazo of course mwanzoni watu walieleza, mimi sikuziona kiukweli, lakini watu walieleza ni kama aliziachia kwenye account, na of course ziliachiwa kwenye account ya Juma Jux, na inawezekana mimi nilizungumza na Juma Jux kasema hizo zote ziliachiwa kwa mistake, hazikuwa release kwa sababu yeye alichokuwa anataka zile nyimbo zake zote mbili ziachiwe kwenye upande wa visualizer au video lyrics. Kwa maana yake ni kwamba kwa sababu alikuwa anataka nyimbo ziachiwe kwenye upande wa video lyrics au visualizer, hakuwasiliana na management ambao walikuwa wanaachia nyimbo, wakawao wakakimbilia kuziachia nyimbo bila kuwasiliana na Juma Jux, ndio maana baadaye wakaja wakazitoa wakaweka visualizer au video lyrics, na inaendelea kufanya vizuri. Of course, kwanza nizungumzie ngoma mbili za Juma Jux, Majo pamoja na Sibare. Zile ni mixing ya Afrobeat na Bongo Flava. Ngoma nzuri kiukweli, lakini mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Kwangu mimi siku expect hiki ambacho nilikiona. Let me be honest. Kwa namna Juma Jux alivyotengeneza jina Nigeria, kwa namna Juma Jux alivyo link up na mastaa wakubwa kama Davido, Wizkid na nani, I don't know, huenda labda hii alikuwa na target yake, na labda kwa sababu ana show Nigeria tarehe 18, huenda alikuwa anatafuta nyimbo za kwenda kuperform. Of course ni Afrobeat mixing Bongo Flava, lakini mimi nilitegemea kuja labda na project kubwa, aidha collab na star mmoja mkubwa wa Nigeria. Ndio kitu ambacho mimi nilitegemea. Though siwezi kusema kakosea, ingawa kitu ambacho mimi nilikuwa nategemea atakuja na kazi gani, kwa sababu baada ya harusi yake watu walikuwa wanasubiri kuona Juma Jux anarudi na project gani ambayo ita take over kama ilivyokuwa kwenye harusi yake. So siwezi kusema kakosea, na Juma Jux ana collab nyingi na mastaa wa Nigeria, na hiyo tunajua, na kama anaweza kuzungumza na Wizkid kuhusu kazi, kaongea na Davido, maana yake ni kwamba, na anaonekana na njaa kiukweli anazitafuta, maana yake ni kwamba kuna vitu vingi vinakuja. Tukija kwenye theme ya Afrobeat, kwangu mimi Afrobeat ambayo Juma Jux kaifanya ni old Afrobeat. Afrobeat ile ambayo ilifanyika miaka 5 nyuma. Na ndio maana tukiangalia Afrobeat ambayo kaifanya Juma Jux, hata wasanii wa Nigeria wafanye Afrobeat ya namna hii. Tunajaribu kuongea, kutoa opinion kuhusu mambo ya muziki, si ndio? Ni old Afrobeat. Afrobeat ya sasa hivi ni tofauti kabisa ya Nigeria. Though sio kitu kibaya. Mimi naamini kabisa kila kitu, kwa sababu ndo anafanya, ndo yuko Nigeria na msanii wa Bongo Flava kafanya kitu kwa asilimia yake kubwa sana. Kwa hicho kwanza nimpongeze kwa hizo nyimbo, lakini pia sisemi kakosea kwa sababu yuko Nigeria anaendelea kujifunza. Mimi naamini atakuja na kitu kikali zaidi. Hii kwa level ya Juma Jux nazungumza hii. Kwa ukubwa wa Juma Jux, level yake, mimi naamini kwake yeye hii project ya Majo pamoja na Sibare ni project ya kawaida. Yaani huwezi kusema leo Jux kaua nini. Nimependa kwanza promo yake, amepiga promo ya maana, amelipa kwenye promo, katumia ma influencers wa Nigeria, katumia ma dancers wa Nigeria. Of course ka influence wimbo zinaendelea kufuatiliwa kiukweli, hiyo wala tumpongeze kwenye hilo. Lakini kuwa kwenye ukweli mimi yani tusizungumze kama ni project kubwa sana Juma Jux kaua. Kwa level ya Juma Jux kubwa wake, hii project ni ya kawaida sana. Yaani hatuwezi kusema kwamba ndo ngoma noma noma. Ni project ya kawaida. Na huenda pia aliachia nyimbo kwa muda mbaya. Na hii nataka niongezee pia kwa Alikiba, kwa sababu nimeona ngoma yake, ngoma ya Alikiba ya Disemba. Of course wimbo ulikuwa ni Disemba. Ilikuwa hakuna namna uachie wimbo baada ya Disemba. There is no way. Manake ni kwamba ule wimbo angetakiwa kuachia Disemba kwa sababu kazungumzia Disemba. Kwa manake Alikiba alichofanya, of course sio muda sahihi, lakini angeuachia lini? Ungekaa mpaka mwakani tena? Akaona hauna namna, acha niachie ngoma ya Disemba. Na akaiachia ngoma ya Disemba, not bad, not bad. Sio mbaya, mimi nimependa uandishi wake, lakini nazungumza na huwa nasema hiki kwa level ya wasanii wakubwa, hizi ngoma hizi kwao ni ngoma za kawaida mno. Yaani hatuwezi kuzungumza tukae hapa tuseme Alikiba kaua bonge moja la ngoma. Kwa level ya Alikiba, kwa level msanii kama Juma Jux, zile project zao ni project za kawaida mno. Yaani ni ngoma za kawaida kwao. Of course ni muda sio sahihi, na hiyo lazima tukubali. Muda huu ni kama kuna upepo mwingine unatupita wa siasa, lakini hakuna namna, ndo kama nilivyosema, wimbo unaitwa Disemba. Huwezi kuja kuachia wimbo wa Disemba Januari. Kwa maana yake ni kwamba wimbo kama ni Disemba, lazima tuachie Disemba. So kwa kumalizia kwenye hiki, nampongeza pia Juma Jux, anaenda kufanya show Nigeria tarehe 18 Lagos, Nigeria. Anakuwa msanii wa kwanza ambaye anaenda kuandaa show yake Lagos, Nigeria. Hongera sana my brother Juma Jux, na nimeona msanii kama Diamond Platnumz anakuja kukusindikiza kwenye show yako. Tukiachana na issue ya Juma Jux, nimalizie niliwaambia nazungumzia issue ya Mr Blue na Diamond. Nimeona interview ya Mr Blue ameifanya Jambo FM ya Shinyanga, eh? Yes, ya Shinyanga, Big Sharos, Jambo FM, hongera sana. Nimeona interview ya Mr Blue akimzungumzia Diamond, ameulizwa, ameeleza namna Diamond Platnumz kwake yeye anavyompa heshima na anaendelea kumraise kama msanii namba 1 aliyefanya revolution kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kaulizwa akasema, ningejitaja mimi au ningemtaja mtu kama Alikiba ambaye nimetoka naye Chini kabisa, nimeanza naye ngoma ya kwanza mimi ndio nimerekodi na Alikiba. Lakini kwa nini namtaja Diamond? Kwa sababu kafanya revolution, mapinduzi kwenye muziki. Ameeleza wasanii walikuwa wanaibiwa sana kwenye muziki, lakini mtu ambaye alikuja kuheshimisha ni Diamond. Mr Blue anaeleza Diamond amekuja kuheshimisha muziki kwenye upande wa malipo. Tunajua na wasanii wenzake wanaozungumza, msanii alikuwa halipwi zaidi ya milioni 2, milioni 1. Diamond alipokuja kwenye game akasema mimi kuanzia leo naanza kulipwa milioni 10. Na wadau mapromoters wakawa wanatoa milioni 10, kweli Diamond akawa analipwa. Tayari wasanii wote wakafuata wakawa wanaiga. Ukiachana na hiyo, kwa mfano ukija kwenye upande wa kuupa thamani muziki na kujipa thamani kama msanii. Kwanza tuanzie kwenye kolabo. Wasanii wengi walikuwa wanafanya kolabo za kimataifa, kina AY washafanya, kina Alikiba washafanya, lakini walikuwa wanazifanya kwenye udogo sana. Diamond alipokuja kwenye makolabo ya kimataifa akayafanya kwa ukubwa vibaya mno. Hilo la kwanza. Tuje kwenye upande wa ushindani kimataifa. Ushindani kimataifa, kuperform kwenye majukwaa makubwa, kufanya shows, kuchukua tuzo kubwa, Mwamba amekuja kuheshimisha. Pili, kwa msanii kama msanii, kwa mfano issue kama ya mabodyguard, issue kama ya cameramans, issue ya labels, issue su ya dancers. Kwanza tujie kwanza issue ya bodyguard na cameraman. Nani alikuwa anatumia bodyguard kwenye upande wa sanaa? Tayari limekuja kuleta heshima kwamba yo, wasanii sasa hivi wanalindwa. Umeshanielewa vizuri? Cameraman Rayvanny alishawahi kuzungumza, walikuwa wanaenda kuperform Taifa, Diamond akaja na mabodyguard na cameraman. Wasanii wenzake wamekaa vyumbani wakawa wanacheka, dogo ana mbwembwe huyu, sasa makameraman ya nini? Sasa mabodyguard wa nini? Lakini baadaye wakaelewa kwa nini Diamond alikuwa anafanya hivyo. Sasa hivi kila msanii anatamani na anataka kuwa na bodyguard. Umeshanielewa vizuri? Tukija kwenye upande wa management, zamani muziki ulikuwa unafanywaje? Watu walikuwa wanafanya muziki kienyeji, kwamba makundi tu watu wanakutana mtaani, umeshanielewa, wanakaa kama makundi, wanatengeneza ngoma, kundi letu wanajiita. Baadaye Diamond akakuja na mfumo wa record label. Record label akaanza WCB, akaanza kusaini wasanii, akaanza kuwalipia wasanii nyumba, magari, video zenye ubora, wasanii wakawa wakubwa na brand wasanii kuwa wakubwa. Baadaye wasanii wengine wote wakafuata kwenye mfumo ule ule, wakaanza kusaini wasanii, wakafungua lebo, Wakawa wanafanya kila kitu alicho wanafanya Big au Diamond Platnumz. So ukija kuzungumzia kwenye upande wa revolution kwenye muziki, kiukweli mimi niko upande wa Mr Blue. Basi tu watu wengi huwa hawapendi kuzungumza ukweli na watu wengi hawapendiagi kumpa maua mshikaji. Mshikaji kafanya vitu vingi sana kwenye game, my brother. Ukija kwenye upande wa kuwekeza pia kwenye media, yeye ndo kawa msanii wa kwanza kufungua media. Lakini nao karibia kila msanii anatamani kuwa na media. Ukija kwenye upande wa record label, kawa msanii wa kwanza kufungua label. Nao kila msanii anatamani kuwa na label. Na ukitaja msanii ambao au label iliyokuza wasanii wakubwa barani Afrika, WCB mimi huwa naiweka namba 3. Ya kwanza ni Memphis Record ya Don Jazzy, imewatoa kina Ayra Starr, kina Rema, kina Tiwa Savage, kina Record Label na wasanii wengine. Ya pili FNBL ya Olamide, imemtoa Asake, imemtoa Fireboy, imetoa wasanii wengi wakubwa. Ya tatu kwangu mimi huwa naitaja WCB ambayo imemtoa Harmonize, imemtoa Ray Vanny, kuna Mbosso, kuna Zuchu, kuna Diamond mwenyewe. Kwangu mimi WCB ni lebo miongoni mwa lebo tatu kubwa barani Afrika. WCB inawezekana ukaiweka namba 1, namba 2 au namba 3, lakini katika record label tatu barani Afrika WCB lazima ipo. So haya yote lazima tujaribu kuyazungumza watu wasikie, lazima tujaribu kuongea ukweli watu wajue mshikaji kafanya kazi yake kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na ndio maana hata Mr Blue alivyokuwa anazungumza akasema, sijajitaja mimi ambaye nimefanya revolution kwenye ustar, nimemfanya Diamond, nimemfanya Alikiba ajue nini maana ya star, mimi ndo nimemfanya. Of course katika period ya Mr Blue, kipindi cha Mr Blue, generation ya kina Mr Blue, vijana wengi walikuwa wanaiga mpaka staili za kuongea, za kunyoa, unyamwezi, mavazi, kila kitu kwa sababu ya Baisa. Wasanii wengine wakawa wanaiga namna ya kuishi kama star, kujisikia nini, kujigamba, you understand? Lakini Mwamba hajajitaja yeye, ametaja mtu ambaye kafanya kitu na watu wanaki.
Yes.
Kwa sababu ukiniambia nimtaje mwingine, mimi mmoja tu nitakwambia niweke mimi. Sababu mimi ndo nimefanya hadi Alikiba na Diamond wameona kuna superstar.
Yes.
Kitu kinaitwa star kama mimi nilivyoona kwa kina Dully.
Yeah. Yes.
Alikiba yenyewe sisi ndo watu wa kwanza kuimba naye.
Yeah. Yeah. Nakumbuka kabisa wewe pamoja na Abby Skills kwenye Maria.
AB Skills. Tena mimi nimeimba naye kipindi mimi niko juu sana.
Yeah, kabisa nakumbuka.
Yaani kiasi kwamba hata siwezi kuimba na watu kama hao. Lakini mimi nilijitolea nikaimba nao. Umeelewa? Lakini ukiniambia nimtaje mmoja, mimi nitamtaja Diamond.
Okay.
Muziki watu walikuwa wanadhulumiwa, watu Diamond kafanya mapinduzi ya msanii kuheshimika.
Malipo, kulipwa kwenye shows.
Mtu alipwe, mtu aonekane kweli huyu ni superstar. Kafanya hiyo, kapambana kwa akili zake alizompa Mungu. Umeelewa?
Yeah.
Kafanya, kasaidia watu kiukweli.
Hiyo leo ilikuwa ni Recap na Mando, na of course kama nilivyosema, hii ni Recap na Mando episode 1 season 2. Season 1 tunaikumbuka, ambaye ilikuwa na background yenye Bongo5 nyuma. This is season 2, hii ni episode ya kwanza kwenye season 2, na tutaendelea kukuletea vitu vingi sana kuhusiana na Recap na Mando, na nakukumbusha Recap na Mando ni mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa. Kila Jumatatu, kila Ijumaa utakuwa na Recap na Mando. Hiyo nakukumbusha tu hiyo. Kwa maana yake we are back na tumerudi kwa spidi ya hali ya juu. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma kamera ni mwanangu anaitwa Mayanga. Tukutane next time. Ciao.
Recap na Mando ndo kipindi chetu yo.